Baraza la Mtihani la Tanzania NECTA leo Januari 25, 2024 limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne uliofanyika Novemba 2023, ambapo jumla ya watahiniwa 484,823 sawa na asilimia 87.65 ya watahiniwa hao waliofanya mtihani huo wamefaulu. Akitangaza matokeo hayo jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Saidi Ali Mohamed amesema wasichana waliofaulu ni 257,892 sawa na asilimia 86.17, wakati wavulana waliofaulu ni 226,931 sawa na asilimia 89.40. Kwa mwaka 2022 watahiniwa waliofaulu walikuwa ni 476,450 sawa na asilimia 86.78. Hivyo ufaulu wa watahiniwa umeongezeka kwa asilimia 0.87 ikilinganishwa na mwaka 2022. Kati ya wanafunzi hao waliofaulu kuna watahiniwa wa shule na watahiniwa wa kujitegemea, ambapo jumla ya watahiniwa wa shule ni 471,427 kati ya 527,576 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 89.36 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya kwanza, daraja la pili, madaraja ya tatu na daraja la nne. Kwa mwaka 2022 watahiniwa waliofaulu walikuwa 456,975 sawa na asilimia 87.79. Hivyo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.57. Watahiniwa wa kujitegemea au shule za private waliofaulu mtihani ni 13,396 sawa na asilimia 52.44 mwaka 2022. Watahiniwa wa kujitegemea yaani shule za private walikuwa 19,475 sawa na asilimia 68.34 walifaulu mtihani huo. Hivyo ufaulu wa watahiniwa hao wa kujitegemea umeshuka kwa asilimia 15.90 ukilinganisha na mwaka 2022. Katibu mtendaji wa NECTA alikuwa na haya ya kuzungumza.
Division 3, Division 1, 2 na 3 wameongezeka na kufikia 197,426 sawa na asilimia 37.4, ambapo Division 1 imekuwa 42,448, Division 2 71,255 na Division 3 83,723. Kwa mwaka 2023 takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya Division 1 na 2 zimeongezeka. Mwaka 2022 watahiniwa waliofaulu kwa madaraja ya kwanza mpaka la tatu walikuwa 192,348 sawa na asilimia 36.95. Hivyo ubora wa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.47 ikilinganishwa na mwaka 2022. Maana yake ni kwamba ufaulu wa jumla umeongezeka, lakini na ubora wa ufaulu kwa madaraja yale ya juu vile vile umeongezeka. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, kati ya watahiniwa 471,427 waliofaulu, wasichana ni 250,147 sawa na asilimia 53, na wavulana ni 221,280 sawa na asilimia 47.
Mtazamaji wa VOT Media, huyo ni Dr. Saidi Ali, katibu mtendaji wa NECTA, akizungumzia kwa undani zaidi matokeo haya. Pengine wanaweza ukasema, unafikiri kwa nini ufaulu umeshuka katika shule za private, yani shule za kujitegemea? Hii ni News Updates kutoka hapa VOT Media. Jina langu ni Latifa Leonard Kita. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.